Hamisi, unaenda wapi na huo mzigo?
Atakuwa hajaniona. Kwa nini ameulizia mzigo? Sasa ninaanza kuamini maneno ya yule mganga. Nahisi anaona kama nimebeba mzigo. Ngoja nimjibu tuone.
Wewe Hamisi,
Naam.
upo sawa wewe?
Mimi nipo sawa tu.
Aya.
Na au nisubiri nakuja nikukute. Sasa hivi nakuja, hata usijali.
Unaenda wapi?
Nakuja hata usijali sasa hivi.
Mwalimu mgeni huyo, mwalimu mgeni huyo, mwalimu mgeni huyo, mwalimu mgeni huyo. Hii changamoto za kwetu ni mauzauza bara. Mwalimu, unaweza kuwa unacho chakula bado ukashinda na njaa. Mwalimu, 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 mwalimu.
Baba, natumai sijui utakuwa unanikumbuka au unikumbuki. Mimi ni yule kijana ambaye ulikutana na mimi siku moja barabarani, ukanisimamisha ukaniambia mimi nina matatizo, nasumbuliwa mara na majini na nini, sio unakumbuka vizuri? Mara nyoka.
Ah, ndio. Sawa kabisa.
Nimepata shida, imebidi nikukimbilie hapa. Sikufikiria kuja kwa sababu nilichukulia ni jambo la kawaida, lakini imebidi nije kwa sababu ulivyozungumza vile siku ile ndo vile vile vinanitokea.
Ndio. Ah.
Maji yamenifika shingoni.
Kwa maana hata wahenga walisema kwamba mdharau mwiba umchoma.
Ni kweli.
Ni kweli. Kwa maana na yule binti alikufia yule, eh?
Mwalimu alifariki, umejuaje?
Mimi si ndio maana nikwambia. Ni kweli, ni kweli. Sasa nyinyi vijana tatizo lenu ni hilo, lakini mimi nilikwambia. Lakini kwa nafasi zingine unajua Mwenyezi Mungu ameumba waganga, kaumba na wacha Mungu tu wa kawaida tu, unaona? Sasa kuna mwingine anaweza akawa anampata tu kitu cha mtu akimwangalia tu hivi anajua hiki ni nini? Huyu ana matatizo haya na haya, lakini ukimfuatilia aambia sio mganga wala nini, anakueleza tu vizuri eh. Basi hiyo sio mbaya, yapo mafuta fulani utakuwa unajipaka, unashika uso unajipaka, basi yale yata Mwenyezi Mungu anafanyia wepesi. Kisha fungua, usije ukawa na wasiwasi, maana kuna haka ndio wanakotumia haka, unapaka unapaka unapaka, unaona, kisha paka basi ila kitu hivyo unamaliza au kisha paka hivyo unatembea. Wale mabinti watakuwa na kukimbia, basi haina shaka.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana jina langu tena, wangelijuaga mapema.
Ah, shukrani. Naam.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Basi sawa. Haya, nashukuru.
Shemeji, mambo?
Shem, habari.
Salama.
Naona unazidi kunawiri, dada yetu anakuenjoisha eh? Na bado, yani hapo bado hujanawiri shemeji yangu. Utapendeza wewe, watakutamani kijiji chote hiki.
Lakini shemeji, tunaomba usijisahau kwenye kafara yetu tumebakiza mtu mmoja na jina lake ni Mwalimu Mgeni. Kwa hiyo kuwa na dada yetu, lakini usisahau kuwa wewe ni kafara unayofuata.
Mimi ni kafara.
Ishi nalo hilo kichwani.
Mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo. Hii changamoto za kwetu ni mauzauza bara. Mwalimu, unaweza kuwa unacho chakula bado ukashinda na njaa. Mwalimu, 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 mwalimu.
Amisi, Amisi, mbona upo kimya mpenzi wangu? Au nimekukosea? Una shida gani kipenzi? Nimekuja hapa muda wote lakini najiongelesha mwenyewe tu. Kwanza hata una muda.
Karen, unajua unanipenda. Kukubali kuwa na wewe nilikuwa nina sababu. Wadogo zako mwanzoni walinisumbua sana kuhusu wewe, lakini baadaye nikakaa nikagundua kuwa ni kweli unanipenda na nikakubali kuwa na wewe. Sijui unanielewa? Haikutosha, kwenye makubaliano yetu nikaonesha mapenzi ya dhati, mwenyewe uliona. Nikaufungua moyo wangu japo sikuwaza wala sikufikiria. Nikakupa namba moja kwenye moyo wangu, nikakusikiliza kila ulichokisema. Lakini kikubwa zaidi nilifanya kwa sababu wadogo zako wanipunguzie walau adhabu.
Mimi sielewi chochote. Una shida gani? Mbona unaongea maneno ambayo yananiumiza?
Lakini baada ya kunipunguzia adhabu, naona ndo kama nimejidondosha kwenye shimo la moto, nimedumbukia kwenye shimo la moto. Naona sina hata haja ya kuwa na wewe,
Amisi,
sina haja ya kuwa na wewe tena, kwa sababu hata nikiwa na wewe mimi ni kafara tu bado.
nakupenda wewe, napenda dogo zangu. Sina mama unajua, sina wazazi, nilibaki na bibi tu. Bibi naye ndo kama hivyo ameniacha.
Nimebaki na wadogo zangu na wewe tu Hamisi. Sasa inakuwaje unaniambia unitaki tena?
Hebu kimya Karen, nimesema siwezi kuwa na wewe, nimemaliza. Unanilazimisha kuwa na wewe?
Lakini kwa nini?
Nimesema siwezi kuwa na wewe.
Hamisi, kosa langu liko wapi sasa? Wale ni watoto tu.
Basi inatosha sana. Nimeamua kuwa siwezi kuwa na wewe kwa sababu kipindi nakuja hapa nimekutana nao na wakaniambia ukweli. Mwalimu, hata ufanye vipi, umkubalie dada yetu vipi, wewe ndio kafara uliyebaki.
Lakini Hamisi, unaongea nini? Ni bibi ndo amewalisisha, sio wenyewe.
Karen, siwezi kuwa na wewe.
Acha basi, unaniumiza sana Hamisi.
Nimesema basi.
Ah! Hamisi, nisamehe, sija kupiga makusudi, ni kwa sababu naongea mambo ambayo mimi sielewi. Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Sunanipenda, sunanipenda sana, we sunanipenda, sunanipenda sana. Asa vipi wanitoe kafara, hivi nimekosa nini? Asa vipi wanitoe kafara, hivi nimekosa nini? Nyumbani baba ndo mimi, nyumbani mama ndo mimi, hakuna baba wala mama, ndugu zangu wananiamini.
Wakimbilia wapi? Nani apelekewayo matatizo? Usipojitambua njia njema kuchagua, hivi lini upate likizo? Msaada upate wapi? Nani apelekewayo matatizo? Usipojitambua njia njema kuchagua, hivi lini upate likizo? Wewe wewe
Dada, ni bora tu ulie machungu yaishe, sababu hata wewe unayemlilia kwa sasa anakwenda kuwa kafara.
Malipo ya kisasi ni kisu au bunduki. Kwa heri.
wakimbilia wapi? Nani apelekewayo matatizo? Usipojitambua njia njema kuchagua, hivi lini upate likizo? Msaada upate wapi? Nani apelekewayo matatizo? Usipojitambua njia njema kuchagua, hivi lini upate likizo? Wewe wewe.
Baba, usishangae kuona nimerudi tena hapa.
Sawa sawa.
Nina sababu za kurudi baba yangu. Unajua baba, siku ile nilivyokuja hapa tukazungumza, ukanisaidia na yale mafuta.
Ndio.
Ile siku ninatoka nilikutana na wale watoto.
Mzee vibinti vile.
Kama nilivyokuambia, dada yao nina mahusiano nao. Na mahusiano naye kwa sababu aliniambia nikiwa na mahusiano naye wale watoto watu wanisumbua tena. Unakumbuka wazi walikuwa wananisumbua.
Sawa.
Nilivyokutana nao njiani wakaniambia kuwa mimi ndiye kafara niliyebaki.
Lakini ndio uume ndio ile inavyokuaga ni hivyo, lakini hayo maswala wala usibabaike kwa vile umeshafika.
Ndio maana hata siku ile niliwahi kuambia kwamba ukifika kwa Abdalla Kamongo ama kwa Juma Majini haina shida. Vile umeshafika na maana Abdalla Kamongo nilivyokuwa nakwambia ni sababu ya nini? Kama vile wewe nakwambia Kamongo huwa haifi haraka hata ukikata kichwa. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, na kama ile nilivyokupa yale mafuta siku ile nikupa, ulikuwa umeshajitengeneza ama ulikutwa bado?
Naam, niliyatumia, ilikuwa bado ndo naenda. Lakini nilipofika nyumbani niliyatumia.
Yale yatakuwa ni moja kwa moja, hata waje vipi hawawezi, huwa wagusi.
Sawa baba, kwa hiyo umesema kwamba hawezi kunifanya chochote.
Na Mwenyezi Mungu afanyie wepesi sana, hakuna lolote kabisa.
Baba, sawa, nashukuru sana.
Asante.
Ninakuamini. Ah, shukrani.
Ukisikia mtu anakwambia kuli auzu binasi malikinasi, yani akuondolee wasiwasi, mshituko shituko, ndio maana anakwambia kuli auzu binasi malikinasi, yani usio na wasiwasi. Asante.
Haya, shukrani.
Mungu atakufanyia wepesi.
Sawa, kuwa na siku njema.
Asante. Karibu sana hapa.
Asante baba.
Nilijua mko hapa. Karibuni.
We mzee, leo tumekuja kukuonyesha kuwa sisi ni kina nani na wala hatuongei sana.
Mimi sichezagi na watoto wadogo kama nyinyi.
Hawa watoto watanitesa mpaka lini? Hawa watoto watanihangaisha mpaka lini? Naangalia tu, nacheka tu, nazunguka, nasumbuka tu. Sasa imefika mwisho. Sasa imefika mwisho. Nimechoka, nimechoka. Sasa leo, Mwenyezi Mungu nisaidie, ninakwenda huko huko. Sasa watakalolifanya walifanye, na sitokaa niwavumilie. Ninakwenda, Mwenyezi Mungu nisaidie. Shikamoo baba.
Marahaba, jambo bwana.
Si jambo baba.
Safari ya wapi?
Hii safari baba, kwa kweli nisikufiche, nikwambie tu kweli, kwa sababu nimekuwa nawe kwa muda mrefu, umenisaidia mawazo. Baba, huwezi ukaamini, leo nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Ndio.
Na huu mguu ninawafuata wale watoto. Sasa wakaniue, wakanivuruge vuruge wanavyoweza, wakaniloge, wakanifinyange, wakanitoe kafara hiyo wanayotaka kunitoa.
Ndio. Ndio.
Ninakwenda huko huko. Odi. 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 Mnajifanya mnisikii, si ndio? Sasa leo nimekuja tena, leo nimekuja kweli kweli. Nataka mniue. Nimechoka kila siku vitimbwi, kila siku mabaraa, shida tu. Sikuja hapa kijijini kuja kusumbuliwa. Sasa leo nimekuja mniue. Nimejileta mwenyewe kabisa, nimechoka kujificha. Natumai mnanisikia. Tena nimekuja kabisa. Sasa mniue. Mniue, nimesema mniue. Basi. Kila siku, kila siku shida, vitimbwi, bara, nimewakosea nini? Sasa nimekuja. Nawasubiri hapa hapa, nawasubiri hapa hapa. Yaani leo nimesema sitoki. Nimekuja mniue. Haiwezekani wewe unanisumbua kila siku. Nyinyi ni akina nani? Eti niwaogope, he? Eti niwaogope? Sasa leo siwaogopi, nawasubiri.